Ahadi kwamba leo tutatoa somo kuhusu nini? Sijidatu sahau. Lakini nataka watu wawili hapa. Mmeona umekuja kumtaua na mzee ndo wewe hapa. Mzee mwate hapo hapo. Mshitoe timing hapo. Nataka vijana wawili. Naam, hapa. Na wewe? Haya. Sawa? Mwenye nini awe makini ha? Nisikizeni kwa makini. Kuna kitu katika swala chaitwa sijidatu sahwi. Sijida ziko aina ngapi? Mimi penda mkunijibu, mimi mmeambiwa wewe na wewe mpaka wewe hujibu. Na sasa kule huwa hawasikii kumejibiwa nini. Sijida ziko aina ngapi? Tatu. Kuna hii sijida ya kawaida katika swala. Sawa? Kila swala, kila rakaa ina sijida ngapi? Mbili. Hii ni sijida ya swala yaitwa. Alafu kuna sijida yaitwa sijida tilawa. Ni sijida ukisoma aya ndani yake na kuelezea wasjud waqtarib utasujudu. Ina hukumu zake. Alafu kuna sijida yaitwa sijida shukri. Sijida shukri husujudiwa kwa moja katika sababu ngapi? Ima kupata neema au kuondokewa na si lazima kupata wewe au kupata ambaye kwamba wewe wamfurahikia. Mtoto wako amefaulu skuli, manake hatuneni madrasa, hakuna asoma madrasa. Au mtoto wako ameokoka kwenye ajali. Ile ajali iliyotokea yana ile miskini mbaya sana ile ya basi gani lile la university? Pwani University. Ule alotoka pale sio mando kimbile kituo cha mando sujudu si haba. Baba ile gari lilivyoingia. Subhanallah. Madereva tuwe makini. Sasa umeokoka, wendani wako roho zimekwenda pale. Shukuru, sijida, shukuru. Ile sijida yaitwa sijida shukuru. Au pia waweza kusujudu si haba, mimi nilikuwa siko karibu. Unajua zingine gari upata ajali, waliomo ndani wasiumia, akaumia aliyokonde. Mwenyewe alikuwa miskini hupita tu gari likamzoa yeye. Alhamdulillah si mimi. Sawa? Sijida hizi haina ta. Sasa sijida ya sahau, hakuna sijida ya sahau. Husababishwa sasa ile sijida ya sahau. Hii sijida ya sahau imewekwa kwa ajili ya sahau. Na sijida ya sahau lengo lake ni kuziba ule mwanya. Ni kama fila kwa gari. Ile gari kitiwa fila, manake ina ila kuna tatizo limetokea, angalau kuzibaziba isitambulikane. Sasa ile ankulwa kwa ufupi, kwa lugha pana ni kiraka. Sasa hii ni sijida sahau ina sababu ngapi? Hii sijida sahau kwanza ni sunna. Sijida ya sahau ni nikinena ni sunna, maana yake kwamba lao usiposujudu swala haina wasiwasi. Sawa? Mtu hakusujudu sijida sahau, manake mara nyingi maimamu hawayui hunu mlango, lakini huitetea kwamba sijida sahau yenyewe ni sunna. Na mimi najua ni sunna, lakini wewe walikuwa wajua kwamba watakiwa usujudu sijida sahau. Sasa ikiwa ni sunna, Mtume ametaka tusujudu, kwa nini usisujudu? Au ni sunna katika swala kuwata sunna? Wewe umekosa sunna, ni sunna kwa kuwa umeikosa mpaka ukaekewa sijida sahau, ni kwamba lile jambo lilikuwa halitakiwi liatwe hivi hivi, ndio sio? Lakini sasa baadhi ya maimamu hawauyui hunu mlango, akikosea ukimwambia mbona hukusujudu sijida sahau, sujudu kwa jambo gani? Wewe umefanya jambo kadhaa. Sijida sahau yenyewe sunna hiyo. Kumbe alikuwa hayui, simwazirishe. Sasa sijida sahau ni sunna. Pili, sijida ya sahau mahala pake ni kabla ya salamu. Baada umeshamaliza kila kitu, wangojea ufanye nini? Upige. Kabla hujapiga salamu, Mwanzo sijidi sijida sahau, lakini maliza kusoma tahiyatu, lete zile dua za tahiyatu. Si twazijua zile dua kwenye tahiyatu? Tingisani kitwa tu, tukiuliza hapa itakuwa mtihani. Ukisoma ile tahiyatu mpaka ukifika innaka hamidun, innaka hamidun, umemaliza tahiyatu. Sasa ilobakia nini? Dua. Utaanza sasa, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama asraftu wama a'lantu wama anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru la ilaha illa. Kisha ujilinde na mambo matano kwenye tahiyatu. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, ya kwanza, wa min adhabi nar, wa min fitnatil mahya, wa min fitnatil mamat. Mwisho ndo wamalizia masihi, wa min fitnatil masihi, masihi au masihi, zote sawa. Kwa he au ukinena kwa he, mina siaha, tourist. Manake yule dajali ni tourist, atakuwa akizunguka zenge ya watu akiwapoteza. Ukinena masihi, minal maskhi, amefutwa jito moja hana, ni kitongo. Sisi kuna tongo na ki. Ukisikia ki manake moja tu. Kuna kiguru na guru na gururu. Tumefahamu ha? Ukishakumaliza kuilinda na haya mambo matano, Mtume amenena tukiswali swala yote sallallahu alaihi wa alihi wasallam tujilinde na mambo matano, swala iwe ya faradhi, swala iwe ya sunna, ila kwenye swala ya janaiza, hata witri, hata witri. Huyamaliza dua, ukimaliza hizi mambo tena matano, kisha utaleta tena Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba. Baada huyamaliza Allahumma ya muqallib alqulub wal absar thabbit qulubana, Allahumma ya musarrif alqulub wal absar sarrif qulubana ala ta'atik. Baada huyamaliza Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Kwa ufupi, hapa ni mahala kila ukiwa na nafasi sukuma makombora, siziui, sukuma kwa moyoni. Moyo wako hawezi kuomba, sukuma utakalo. Hata kama ulikuwa unataka kuongeza mke, sukuma hapo hapo. Rabbi nipe na mimi mke sasa mnene, Rabbi, haina tatizo, sukuma makombora. Sasa ukimaliza kusukuma makombora, una moja katika sababu ya hizi sijda sahau, ndio utafanya nini? Na sijda sahau ni ngapi? Mbili. Tuko hapa. Haya, sababu za sijda sahau tumekwambia lengo la sijda sahau ni kuziba ile pengo iliyokuweko, lakini sababu asbabu sujudi sahwi ni hizi. Sababu ya kwanza, fi'lu ma yubtilu amduhu wala yubtilu sahwuhu idha fa'alahu nasiyan. Simama mmoja, nani atashughulikia hapa? Simama mmoja. Aiwa, wajua sisi sote twajua anayeswali hafai kufanya nini? Hafai kufanya nini? Hafai kufanya nini? Kula. Sawa? Hafai kula, hafai kula, hafai kula. Lakini huku kula kuna aina mbili. Kuna kula kwa kusahau, kuna kula bila, kama kwenye saumu. Anayekula bila kusahau huvunda, lakini anayekula kwa kusahau haivundi, hata akashiba ile wewe toka kula, toka kula. Wewe kufunga, leo kwafungiwa leo, la ilaha illa nasahau. Endelea. Sasa wewe usiende na msikitini, maana yake urongo huku swali utapata mushkili sasa. Fadhali swali zako nyumbani, usitie watu wasiwasi tena. Mwenyewe umeipiga mabiriani yana na saumu saumu hayo.
Sasa kitu cha kwanza kinaokuwa chatakiwa mtu asujudu sijda sahau ni kufanya jambo. Jambo lile ukilifanya kwa kusudi la haribu swala, lakini ukilifanya kwa umesahau haliharibu swala, lakini yatakiwa usujudu kwa sababu umesamehewa kwa kusahau. Mfano, sisi swala twajua ni kukosa movement, maana kuswali ni kuwa huna wewe uswali swala ufanye mazoezi. Mtu uswali mwenyewe amezoea, amesikia nyimbo aloizoea. Sasa zingine hata kama ya mazoezi leo yeye aswali, amesikia ule mziki meko, lakini afanya yale kwa kusudi au afanya yale kwa sahau? Wajibu mwingine kusudi. Kusudi shajibiwa, alikuwa anataka upande mwingine. Kama alifanya kwa kusudi tungemwambia swala yako, lakini akifanya kwa kusahau tumwambia kwa kuwa umefanya kwa kusahau lakini umesamehewa kwa swala haikuvundika, lakini baada yake yatakiwa usujudu sijda. Sasa kwa nini wasujudu sijda sahau? Nilifanya jambo, jambo lile ningelifanya kwa kukusudia lingeniharibia, lakini nilifanya kwa kusahau halikuniharibia. Sawa. Wewe waswali, yafaa ukiswali yafaa kufanya movement hiyo? Mimi nakwambia zina sababu ngapi? Wewe taka zote tuzitie kwenye sababu moja, haiwezekani. Wala siyazimaliza. Kwani mimi nena ni hini tu? Mimi nena ni hini tu. Sasa wewe umetuletea nyingi, hii itakuja hiyo. Ngoja kiwa hiyo sikuitaya unaambia mimi najua hii. Umenifahamu ha? Ya kwanza ni kufanya jambo ndani ya swala, jambo lile umelifanya kwa kusahau. Lau ungelilifanya bila ya sahau lingekuharibia. Umemwona mtoto tezea plagi lakini umejisahau kama wewe uko ndani ya lau ungekuwa umejikumbuka uko ndani ya swala na hufai kusema, ukasema swala ingefanya nini? Lakini kwa kuwa umejisahau kama uko ndani ya swala, endelea. Sio, lakini kuna watu wengine sasa ufanya nimesahau. Ile ya kwanza haikuvunda swala, lakini hii ya pili ni kama mtu amekula kwa kusahau, lakini yeye mtu akimkumbusha we mbona wala we nasahau. Baadaye akaona maadamu ameshakula saumu yake imeshafanya nini? Maadamu mimi nimeshakula saumu yake yashafanya nini? Na kumbe saumu yake haija, akala tena kwa kuwa yeye ajua kwamba saumu imevunjika. Tutamwambia saumu sasa ndio imevunjika kwa kula tena, lakini ile ya mwanzo. Sasa huyu ukiswali kawaida hutakiwi uwe na movement, haitakiwi haraka. Huyu amefanya haraka zaidi ya tatu. Zile haraka ima atafanya kwa kusahau au atafanya kwa akifanya kwa kukusudi swala imevunjika. Akifanya kwa kusahau swala haijavunjika, lakini tumwambia yeye asujudu sijda sahau. Kwa hiyo yoyote atakaye kufanya jambo lolote ndani ya swala, jambo lile ukilifanya na akili yako na fahamu yako kwamba wewe uko ndani ya swala na hufai kulifanya jambo kama lile, litakuvundia swala. Ukilifanya kwa kusahau halikuvunji, lakini baadaye utasujudu sijda. Mtu amekuita Ali, Ali Iskanda, hey! Wewe umeitikia ndani ya swala, yafaa kuitikia? Yafaa kuitikia, lakini umeitikia kwa kusudi au kwa kusahau? Mke wako kupigia yowe, Izudin, marhaba baby. Aiya, ulikuwa unataka niitikie vipi? Sawa? Lakini wewe umejisahau kama uko ndani ya swala, imevundika. Swala imevundika. Lakini watu wengi hawajui haya.
Haikuvundika. Mimi sikukusudia kumjibu. Au salamu alaykum Izzuddin, Sheikh Izzuddin, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Mmejibu salamu, sikujibu? Lakini nimekusudia. Mimi nimesahau kama niko ndani ya swala. Tutakwambia kabla hujapiga salamu utasujudu sida, lakini eka kabla hichi kilima hichi, eka kusujudu sida sahau ni sababu wakati ikiwa mfano imamu hakulifanya isiwe ni ngumi. Mamu gani pumbavu, umefanya nini na hukusujudu? Sida sahau ni sunna. Tumefahamu hapa ya kwanza. Ya kwanza tumesema vipi? Ukigurisha nguzo, ukafanya jambo lile ukilifanya kwa akili yako na kukumbuka uko kwenye swala litaharibu, lakini ukilifanya kwa kusahau haliharibu. Naam. Kwa hiyo ya kwanza hii. Ya pili, ndani ya swala, swala tumesema ina vitu vitatu. Hii swala tunayoiswali ina vitu vitatu. Ina nguzo, arkan zaitwa nguzo za swala. Ina sunanu swala, ina na hayatu swala. Yani sunanu swala yapendelea abaadhu sala, hayatu swala yapendelea zile kuinua mikono, kushika. Umefahamu? Wajua mimi na hebu rukuu, mwangalieni huyu rukuu, zunguka kule, ngoja ngoja asimame mahala paonekane, mwambie asimame mahala aonekane. Tegemea, maanake hiyo hakuna maswala mpaka nimalize hapa hapo. Aha, rukuu, ondoa mikono kwenye magoti. Amerukua kurukuu, ila yake ni nini? Sasa huku kushika magoti yaitwa haia, si lazima. Sio kama mtu amerukuu kwa namna nini, ule umezitia bangi ule, hakula tata mbu. Sasa akiata kushika, poleni neno ustadhi, pengine kuna wengine hapa wako waraibu na ustadhi ule, mbona kila kitu bangi, kila kitu bangi. Huku kushika mikono, kushika magoti ni hayat, ni pambo. Ni nini? Pambo la swala. Nikili akitolifanya hana sijida sahau, wala hakuna kuleta kunena astaghfirullah. Sawa? Inuka. Ameinuka. Kawaida mtu akisimama, sisi huku tumezoea mawili, ima atanyosha mikono, ima atafanya nini? Shika yao. Umemwona huyu? Ndio amefunga swala huyo. Huyu ndio yeo amefanya nini? Usitoke huko kama andika konde. Pumbavu wewe, fanya matezo na swala. Kule kufunga mikono ile yaitwa ni nini? Hayat. Kule kufunga mikono yaitwa nini? Hayat. Wewe waweza kuwekelea hii kamera, ekelea hii kamera, watakuona pia huko. Sawa? Si umemwona ule? Tumeiona hii vizuri. Mikono kwenye nini? Na mikono wakati wa kufanya nini? Kufunga. Sawa? Haya. Kawaida ukitaka kurukuu wasema nini? Ukitaka kurukuu sema, usiniambie mimi. Wewe harukuu. Sasa rukuu usinene chochote. Umeona? Sasa kule kusema Allahu Akbar kwa ajili ya kurukuu pia yaitwa ni nini? Hayat. Mtu amerukuu bila ya kusema swala haina neno. Hainuka, utasema nini? Ukiinuka wasema wakati gani sami Allahu? Ehe. Sasa ameinuka bila ya kusema. Ameinuka. Ainuka tu. Nenda sujudu, sujudu. Usinene chochote. Yaani yeye takbira ni ile ya kwanza tu ya kufunga nini? Zile nyingine zote hakuleta. Swala imesihi haikusihi?
Wejibu vile ujuavyo, usiogope bwana, tuko tunafundishana hapa swala. Yani mtu Allahu akbar basi, hakusema tena jambo jingine, hakuna takbira nyingine yoyote mpaka salamu alaikum warahmatullah, salam basi. Ewe, takbira takbira takbira, yani takbira ile hakuna neno, wewe usibabaike. Mimi nimekulaumu watakiani, wewe umewajibu hao. Aswali peke yake, aswali jamaa, hakunena. Wataka mfuata, hutaki nenda zako. Kutukana kwa nini? Huyu pengine mmepaliwa hapa, habubu haifai kumfuata. Tumefahamu? Yani mimi takbira ya kufunga swala nimeileta, lakini nikaenda mwenyewe kinya, nikirudi kinya, nikaenda tena kusujudu kinya, nkiinuka kinya. Zile zote zaitwa ni nini? Hayatu sala. Nakwambia mimi ni imamu, mimi imamu, nimekwenda kinya, mwataka nifuateni, hamutaki? Lakini swala yangu imesui haikusui? Sasa ukirukuu wasema nini kwenye kurukuu? Usinambie ndo rukuu nene. Haya, hakuna. Hii ni subhana rabbiyal azim, ni lazima, ni lazima, ni lazima. E, nijibu e au ha, usiogope, si lazima. Kwa hiyo mtu lao akarukuu asiposema hini, hatumwambii swala yako wala hutosujudu. Jamani, mimi nawaonesha vile vitu ambavyo kwamba hukuzifanya lakini hazina sijida. Inuka, funga swala. Funga, yani kufunga ni ile kupiga takbira. Ukimaliza msimwangalie aekavyo mikono, a mimi msiko hapo, yeye ameweka wapi na ngono, a muhimu yeye amefunga mikono na wewe funga. Funga utakako wewe. Tusigombane hapo. Ukisha kufunga swala utafanya nini? Usiniambie nita, kwa nini ukifunga swala utafanya nini? Ndio nioneshe. Hii yaitwa nini ni sasa? Duaul istiftah. Wengine ni Allahu akbar kabira, wengine ni subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka wa ta'ala wa la ilaha la mani'a wala muti. Yani ziko hadithi tofauti tofauti kuonesha dua al-istiftah. Sasa hii dua al-istiftah si lazima. Ni nini? Lau akafunga swala Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah, kama wanavyofanya wanaoswali swala gani? Asanteni. Sijui waswali tarawehe, haswa hizi tarawehe za kina kulu Allahu na inatainaka ndio ngoma zao. Hakuna dua al-istiftah. Yani is express kikweli kweli. Kama walioambiwa ni sunna ukiswali tarawehe usilete dua. Maanake utamsikia imam Allahu akbar bismillahir rahman, mbio hizo za nini? Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhan. Hawaisomi. Sawa, nitakalo kulijua tu kwamba dua al-istiftahi ni sunna. Ukiata hutosujudu sida. Ukimaliza dua al-istiftahi utakaofanya nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi katika swala ni nini? Sunna. Jamani, mimi nawafahamisha nyinyi, a'udhu billahi ni nini? Ukiata haina kufanya nini? Haina kusujudu. Ukimaliza utasoma nini baada ya bismillah? Fatiha. Yani ndio yasoma Fatiha yeye. Akimaliza Fatiha walallalin. Ehe. Sura yoyote unayotaka. Asiposoma walallalin, amin, Allahu akbar, na itafika itarawehe ya express hizi. Fatiha tu tosha. Allahu akbar. Mesoma sura huyo? Cha kusoma katika swala ambao ni lazima ni vitu vingapi? Shika vizuri hapa. Za kusomwa kuna kutamka ni takbiratul ihrami na salamu. Kusoma ni vitu viwili peke yake. Nini na nini? Fatiha na nini? Tashahudi.
Twajua tashahudi? Sio ashhadu an la ilaha illallah. Jamani, manake sisi kule amu hizi ashhadu an la ilaha illallah nastaghfir huita nini? Mashahada. Huita nini? Hakuna kijana age yetu amesoma amu lazima amehifadhi. La, una budi. Utahifadhi hata kwa mbati baba. Sasa tashahudi ni atahiyatu, lakini ndani ya tahiyatu kuna shahada, ndio ile tahiyatu yote ikaitwa tashahud. Atahiyatu almubarakatu au atahiyatu lillah, kwa ile riwaya unaohifadhi wewe. Hii ndio lazima, lazima ni Fatiha na nini? Tashahud. Hivi vitu viwili lazima, no way swala bila hizi. Tumefahamu hapo? Tumefahamu vile vitu ambavyo kwamba lau umevifanya ni sunna. Kuna vitu utavifanya ni sunna, lakini usipozifanya hazina neno. Hizi zaitwa hayat. Abaadh ni sunna ambazo kwamba ni ukiziacha yataka ureplace. Ukiziacha yataka uzifanye nini? Uzireplace, yani uziekee badali yake. Na ndipo mimi naingia hapo sasa. Tarku ba'dhi min ab'adhi sala au ba'dhi al-ba'dhi. Wewe waswali magharibi, tuko hapa, huyu waswali swala gani? Ukifika raka pili, toka kwenye sijida ya pili ya rakaa ya pili, utatakiwa ufanye nini? Yeye tumuone ayua kuswali. Umefahamu mwanzo? Umekwambia vipi? Kwenye sijida ya pili ya rakaa ya pili utafanya nini? Swala magharibi au swala ya isha au swala ya dhuhuri au swala ya nini? Yani ima swala ina rakaa tatu au rakaa nne, si ndio itakuwa na mimi silikuwa sitakuita hiyo tahiyatu mpaka ametutajia. Haya, umesujudu sijida ya sujudu sijida ya rakaa ya pili. Hiyo ni sijida ya ngapi? Ya pili ya rakaa haya pili. Haya, sujudu. Haya, inuka. Umeketi nini hapo? Amekaa tahiyatu. Hii tahiyatu hii yaitwa tahiyatu ya kwanza. Hii tahiyatu hii yaitwa ya tahiyatu ya kwanza. Hii tahiyatu ya kwanza hukumu yake ni nini? Sunna. Lakini kule kusoma sura twaita ni sunna na tahiyatu twaita ni nini? Lakini kifikihi haitwi hii, yaitwa ni abadhu sala, yani ni strong than sunna. Tuko kusoma, nimekwambia swala ina vitu vingapi? Arkanun wa hayatun wa abadh. Nimekuonesha zile subhana rabbiyal azim, sunna si sunna, lakini ile yaitwa pambo la swala. Ni sunna, lakini sunna ile ni kwa pambo. Umenifahamu ha? Lakini kuna na vitu vaitwa abaadhu. Abaadh yani ni kama ni abaadh kwa maana baadhi, yani yule si katika baadhi yao. Umeona baadhi yao manake ni katika wao, au sio? Yule bana hii bana ni katika baadhi ya ule mzigo, manake ni katika ule mzigo, au sio? Sasa abaadhi ni kitu ni sunna, lakini strong than sunna zile nyingine za kawaida. Sasa hii tahiyatu hini, huyu simama, pole natumia lugha. Huyu twataka atoke kwenye sijida ya pili ya raka, lakini ende kwenye raka ya tatu bila kukaa, bila ya kukaa. Haya, angaliani uzuri sasa hapa jamani, hapa mkipashika hapa kuna masala mengi nitaka nioneshe. Haya, twende. Huyu hapa sasa ameinuka, ameata nini? Ameata nini? Ameata tahiyatu ya kwanza. Na tahiyatu ya kwanza tumesema yaitwa nini?
Abaadhu sala. Yaani wewe pia waweza kusema sunna ya swala. Maana kuna mwingine anakuambia Mtume aliita abaadhi, haya wewe muite vile utakavyo Mtume. Sasa huku kuwata kuna kuacha kwa maana mangapi? Kuna kuacha sitaki, kuna kuacha tuko hapa. Kuna mtu ameata sitaki, utamwambia sujudu sijda sahau. Hii imewekwa sijda sahau kwamba mtu amefanya nini? Yeye amefanya nini? Hataki, hataki ni amesahau. Mtu umemuita, mtu umemwali bwana na kualika futari kesho, sitaki. Kisha bwana, sikukuona jana, ulisahau. Nilikwambia sitaki, mmesahau ni wewe. Wewe unawazimu sasa. Sasa hii sijida sahau amewekewa nani? Alo. Kwa hiyo ukiacha, na hapa ndo pashikeni, si hii tu, kuna na jingine tutalieleza nalo ni abaadhi sala. Ukiliata kwa kuwa si huna sida sahau. Hata baadaye ukasema basi ni basi tasujudu tu. Sida sahau imewekwa kwa aliye wewe hutaki. Tuko hapa vizuri, tuko hapa sasa. Suala ni hili, huyu ameata tahiyatu. Katika kuacha tahiyatu kwa kusahau, kukumbuka kuna steji tofauti tofauti. Kuikumbuka sasa hii tahiyatu kuna steji hii huyu atoka kwenye nini? Atoka kwenye sijida. Kawaida swala ina vitu vitatu. Kuna hii na wewe rukuu hapo hapo, simama pembeni, mkurubie wewe, mkurubie. Umemwona hawa wawili, mmoja afanya nini? Aha, nataka na mmoja asujudu hapa, mwingine aje hapa jamanini. Ah, usimlazimishe, kuna wengine ewa. Ehe, haya sujudu, sujudu. Simeona hizi stage tatu? Ha? Huyu uko hapa sasa, nisikizeni kwa makini. Huyu si alianzia hapa? Ngoja wewe nenda mwisho huko. Nilikuwa nataka hili refu ndo lio limesimama. Ngoja hapo hapo. Hawa waonekana wote? Wote waonekana. Taratibu kizoom. Waonekana wote? Sasa huyu kawaida kuna mahala pia bado. Nataka mmoja tena wengine. Ngoja wenye kurukuu ile inuka utachoka manake tupate mmoja. Mmoja. Ewa. We keti hapa. We mwenye kuketi uwezi. Mwenye sijida songe huku, inuka. Hapo hapo wewe songea huku. Hapo he. We keti hapa. Wewe keti tahiyatu. Haya. Sasa nisikize. Ehe, sikizeni uzuri. Umeziona hizi stage? Huyu ule kule amesahau kuketi nini? Na tahiyatu alitoka kwenye nini yeye? Sijida. Kutoka kwenye sijida mwanzo lazima apitie stage ya nini? Ya tahiyatu. Akitoka kwenye tahiyatu kuna stage gani? Ya kurukuu. Akitoka kwenye kurukuu kuna stage gani? Ya kusimama. Sasa saa ingine mtu hukumbuka kwenye hizi stage. Ametoka kwenye sijida. Alipotoka kwenye sijida lazima apitie kwenye stage ya kufanya nini? Ya kukaa. Hakukae. Amekuwa yuainuka. Akiinuka akakumbuka, tutamuuliza ulipokumbuka ulikuwa karibu na kuketi au karibu na kusimama? Manake huyu sasa atokae hapa, ima atakuwa karibu na yeye au atakuwa karibu na nani? Tuko hapa. Manake kila moja ina hukumu yake. Kila moja. Ikiwa huyu sasa huyu sasa ameinuka yuaja. Sasa wewe fanya, usimeona? Wewe rudi, umechoka.
Niliomba bao siku zile, msema kumbuka nilisema ilikuwa kwa ajili ya haya. Si tumemwona sasa huyu alikuwa aketi tahiyatu, hakuketi, ameanza kuinuka. Anza kuinuka. We hapo hapo, we fanya kama wataka kuinuka. Fanya kama wataka kuinuka. Si wewe, we sijida mimi kusikia lolote, we baki hapo hapo, we huoni kitu hapa yo. Wewe fanya watoka kwenye sijida wataka kuinuka. Ehe. Hapo hapo. Rudi, rudi, rudi tena. Sasa rudi, rudi. Sasa umemwona huyu? Je, uko karibu na rukuu, uko karibu na kuketi? Almuhimu we mwenyewe utapima. Ainuka. We mwenyewe utasense. Yaani we utajielezea, mimi nimesahau tahiyat, nimesahau kuketi tahiyatu. Tutakuuliza ulipokumbuka uko karibu na chini, uko karibu na rukuu? Stage ya kwanza. Manake hizi stage kila mahala stage mbili. Kuna stage ya wewe uko chini, kuna stage mimi niko karibu na rukuu lakini kutoka chini, kuna stage mimi niko karibu na rukuu lakini kutoka juu. Tuko stage yoyote kabla ya rukuu ni sunna urudi, wala si sunna usujudu sida. Raha fiqihi raha. Huyu ima atakumbuka ameacha tahiyatu. Kukumbuka kwenyewe aweza kuwa bado hajafika kwenye stage ya kuwa yeye amefika kwenye nini. Huyu sasa amefanya nini mwenye wewe aitwa nani wewe? Othmani ni huyu. Huyu kijana mdogo Othmani. Amekumbuka, lakini kukumbuka kwenyewe amekumbuka hajafika karibia stage ya kufanya nini? Kurukuu. Hajafika hii stage hii. Manake ikiwa hujafika stage hii, wewe chini uko karibu zaidi kuliko, manake itukulie stage ya chini level yake mwisho wake ni mpaka ufike level ya kufanya nini? Kurukuu. Kabla hujafika kwenye kurukuu wewe bado level ya uko chini. Ukikumbuka rudi na huna shida. Kwa sababu hii eneo lote hili ni kama wewe, nikupe mfano, hujafika boda ya Tanzania ukakumbuka mimi sina pasipoti, waliweza kukushika, wewe mbona umeingia Tanzania bila pasipoti? Mimi sijafika boda. Kweli ilikuwa ni yao, lakini sijafika na makosa. Sasa kweli mimi nilikuwa na nimetoka kwenye sijida sikukaa, nimetoka kwenye tahiyatu sikuikaa, lakini bado sijatoka kwenye ile boundary ya tahiyatu. Kwa sababu gani tukamwambia rudi? We bado uko kwenye maeneo ya nini? Ya tahiyatu. Kwa hiyo rudi, wala usisujudu sida sahau. Lakini la, amekumbuka baada ya kupita boundary ya tahiyatu, ameingia kwenye boda ya kufanya nini? Ya kurukuu, na hajaweza kufika kufanya nini? Kusimama. Tutamwambia ni sunna arudi, na baada ya kurudi ni sunna pia afanye nini? Aketi. Mwenyewe umechoka, macho amekuwa mekundwa. Tumefahamu hapa. Akisha kusimama sasa, simama sasa wewe, toka kwenye tahiyatu, toka kwenye sijida moja kwa moja mpaka usimame. Haya, toa sauti. Amesimama. Ingawa ye amesimama bado tu huvuta takbira, lakini amesimama. Ukisha kusimama hata ukakumbushwa vipi hufai. Kwa nini hafai kurudi? Kusimama ni nini? Nguzo. Tahiyatu ya kwanza ni nini? Haifai kuwata nguzo, haifai kuwata faradhi kwa ajili ya haya. Yaja vipi wakati huyu sasa ni imamu wetu? Wakati huyu ni imamu, wakati huyu ni imamu. Sikiza makini hapa. Huyu imamu atakiwa akituswalisha sisi awe na instrumental ya kutuonesha kwamba mimi nakaa, mimi simama, mimi nenda kidogo, mimi nenda masafa. Wakati ikiwa yuainuka, yeye ataka akae tahiyatu ya ilikuwa atakiwa akitoka tu pale aseme Allahu Akbar, tutajua huyu amefanya nini, amepiga stop.
Lakini wakati anaposema Allah, sisi huku maamuma tutakupigia subhana, kumbe wewe uko pale pale tini, hizo zishindo zote za kuvuta uko pale pale, kwa sababu wajua sisi hatutakiwi tukufanye nini, tukuwatch wewe, si hatutakiwi tukuangalie, sisi tunatakiwa tukufanye nini, tukusikilize wewe. Sasa wewe ndio umetupoteza sisi. Huwezi kuinuka sasa, jamani, halamu sio na haraka. Sisi hatukuwa na haraka, ni wewe ulituambia sisi kwamba wewe hukai. Nawaambia vipi? Hakuna anayekaa akasema Allahu Akbar, wewe uko hapo hapo, kwa kama lile gari liloshukwa na matope, kumbe liko hapo hapo. Kawaida taka ngoma ukisikia useme hiyo saizi mpita Mtito Andei, kumbe liko hapo hapo. Tumefahamu ha? Sasa wewe imamu, wakati pale unapoinuka kweli Allah, sisi tukisema subhanallah, una kwanza mahala uliopo wale wakukumbusha tu, je, lakini uko kwenye stage section au uko kwenye level ya ambao yastahiki kufanya nini? Kurudi. Ikiwa yastahiki utafanya nini? Ikiwa haistahiki wawate wapige kelele mpaka waseme basi, kwa sababu kama tulivyosema, ukishakulingana hufai tena. Sasa ikiwa uko kwenye stage ambayo kwamba iko karibu zaidi na chini, iko karibu zaidi, utarudi na huna sijida. Ikiwa uko stage uko karibu zaidi na juu, utarudi kisha utasujudu sijda sahau. Lakini sasa huyu imamu anaposujudu sijda sahau, sisi mamuma huwa hatuna haja kujua why, kwa nini, jambo gani amelifanya. Yeye akisujudu na sisi, masala ni baada ya nini? Mwendee kwa uzuri, Sheikh, kunani sijda sahau leo? Atakuelezea sasa ile sababu. Kwa kuwa wewe umezisoma zile sababu, utamwambia la, hii sababu hii haimo katika sababu za sijida. Tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu vizuri jamani? Ni tuko haya. Hii ni moja katika baadhi min abadhi, baadhi min abadhi, utaniuliza baadaye. Moja katika sababu za kusujudu sijda sahau ni kuacha tahiyatu ya kwanza. Tuna nyingine baadhi sala, kunuti. Kunuti sisi madhehebu yetu sisi ya Shafii huletwa sehemu mbili. Mwanzo ni katika kila swala ya alfajiri, kila swala ya alfajiri. Na kitu cha kusikitisha, kitu cha kusikitisha, wajua kuna kuleta kunuti, kuna na kupokea kunuti. Kuna kuleta kunuti na kuna kupokea. Sisi aitao kunuti ni nani? Sisi tukafanya nini? Kupokea. Wanazuoni wametofautiana katika sunna ya kueta kunuti, hakutofautiana katika sunna ya kupokea. Yaani mtu yeye madhhabi yao kwambia sisi ya kwetu hakuna kunuti, hakuna kunuti kueta au hakuna kunuti kupokea. Yaani mtu akinena Mola tuongoze, kutuongoze katika madhehebu yenu hakuna kunuti na amin. Huu ni ushamba na uzuka. Jamani, kuna tofauti madhhabi ya kuleta na madhhabi ya kupokea. Kwani sisi kunuti asubuhi aetao nani? Maamuma hupokea au huleta kunuti sisi? Sisi hupokea. Lakini sasa utakuta mtu ati yeye kuonesha mimi si Shafi. Allahumma hadina fi man hadait, sitaki. Wa afina fi man afait, sitaki. Ya akhi, we kweli, we binadamu kweli? Kwani ikiwa wewe ni Mkenya, si Mkenya, hugawanywa senti za Kenya? I'm America. Pokea. Hakuambiwa wa Kenya, Kenya ukisikia Kenya toweni, wewe nena iye mimi si Mkenya, I'm a foreigner. Lakini nkupokea, pokea hata kama toka Pakistan. Lakini ya akhi, angalia, kusoma ni raha.
Kusoma. Yani wewe basi tu na ana hasira, wengine wakisha kumuona imamu atakuonekana yake wepokea huyu amesema sasa imam mawili, ima alifanyalo halifai katika swala, mukhalifu enda zako, lakini wewe umebakia ni kwamba umelikubali kulikubali. Ngoja mtu amekwambia bwana, twenzetu bwana, nataka twende mahala, kisha akakwambia ngoja naingia hapa guest na mwanamke, kuna nini? Hata kupata hata kama ni rakaa mbili, mke wako zare, wewe ukamsubiri, umeridhia kuridhia nini? Kisha unaona mimi sikuingia bwana, lakini umemngojea. Sasa wewe hutaki ile kunuti, lakini uketizie humngojea imamu afanye nini? Amalize. Maana yake nini? Atakaye kutokea hapa kama ni ameambiwa tia mbati wote wale waliosimama kwenye kunuti, utakula mbati uli? Utamwambia mimi simo, ndio utajua kama humo. We humo, nenda zako karuku mukhalifu, nenda kasujudu. Lakini mimi simo, lakini na wewe usimeme. Ayao ameambiwa tia mbati, atakutia mbati akutii, utakula tena. Tumefahamu? Sasa hii kunuti hukumu yake ni kama ile tashahud. Kuna stage amekumbuka kunuti hajafika katika level ya kufanya nini? Kurukuu, atarudi na hana sida. Amefika, ameshatoka kwenye level ya kurukuu, lakini hajaingia kwenye nini? Sijida. Atarudi na baadaye atasujudu sida. Sida. Akifika kwenye sida hafai kurudi kwenye nini? Kunuti. Ukiwa ulifahamu mfano wa sida, ni rahisi kufahamu mfano wa jamani ne mifano nafikiri songea kwa kumpinga ule balala, mimi pia nataka nimuone. Tumefahamu mfano jamanini. Ukiufahamu mfano wa sida utaufahamu mfano wa nini? Wa kunuti. Tuko hapa vizuri? Tuko vizuri hapa? Ehe. Kwa hiyo yapi? Tashahudi, kunuti. Ehe. Ya tatu katika tahiyatu, ile ile tahiyatu tuisomao, nimekwambia ile tahiyatu ukisoma tahiyatu barakatu salawatu tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan. Hii ndo tahiyatu imekwisha hapa. Ijao sasa hii yaitwa nini? As-salatu ala nabii. As-salatu ala, hii salatu ala nabii si tahiyatu, si katika tahiyatu, si katika lazima, ni katika haia, ni katika abaadhu sala. Mimi nikiswali bila kumswalia mtume swala itaswihi, lakini nikiata kumswalia mtume nitasujudu sida. Na hapa labda nigusie masala. Nasi ya hadithi imekuja Allahumma salli ala Muhammad, hakuna anayotofautiana hapa. Nasi ya hadithi imepokewa ni Allahumma salli ala. Suala, mimi nikuulize wewe swala, aliyoyanena haya maneno ni nani? Mtume. Mtume amwambia Mwenyezi Mungu mswalie nani? Hey jamanini, hii Allahumma salli ala Muhammad aliyosema ni nani? Ni Mtume. Si yeye mwenyewe Mtume. Mtume aliulizwa tukuswalie vipi, akasema semeni Allahumma salli ala, maana Allahumma salli, e Mola mswalie, mswalie Muhammad. Kweli wewe walillahi almathalul ala, ni makamu wa rais. Wataka kumwambia rais, utamwambia mimi makamu wa rais. Wewe kwa ule umwambiao uko chini, utaeleza cheo chako? Sijui mmenifahamu. Wewe kwa yule umwelezeao una cheo, utajielezea cheo chako? Sasa Mtume amwambia Mwenyezi Mungu mswalie Sayyidina Muhammad, haingiliki akilini. Ndo akajitaja hivi Allahumma salli ala, manake mimi kwako wewe ni Muhammad tu. Kwani mtume kwa Mwenyezi Mungu ni bwana yake? Wewe mwenyewe mtume hakuna alikwambia wewe. Unajua kama mtume alikwambia, jamanini, kuna mambo tutaka tutumie nini? Akili. Mtume alikwambia wewe, alimwambia Mungu. Sasa mtume amwambia Mungu, tena wewe bosi wewe, oh Mungu uko juu, mswalie huyu bwana Muhammad. Mimi ni Muhammad tu kwako wewe, lakini kwetu Kwetu ni bwana, si bwana? Na ikiwa si bwana ni kwako, kwetu bwana Nkuru tena, bwana Nkuru. Sasa hapa kuna masala nas na masala adab. Mi adabu hainipi. Ngoja, Habshi babako aitwa nani? Ukinena we Abdallah, umemuita jina lake si jina lake, lakini heshima waweza kumuita Abdallah. Utanena ukiulizwa ule nani, utanena ni Abdallah, utanena ni baba. Kwani si Abdallah? Lakini heshima yako huwezi kumuita Abdallah. Na yeye pengine mwenyewe aulize, mzee wewe aitwaje? Mimi naitwa Abdallah. Kisha uulize wewe, yule aitwa nani? Baba Abdallah. Si ungesema tu Abdallah, kwani yeye amesema mimi naitwa Baba Abdallah? Sasa Mtume amwambia Mwenyezi Mungu, niswalie mimi, we nani kwangu? Muhammad. Sawa si sawa? Au Mtume kwa Mwenyezi Mungu ni Sayyidina Muhammad? Ni Muhammad, lakini kwetu Sayyidina Muhammad. Na kama swala itafundika kwa kuwa mimi nena Sayyidina Muhammad, naifundika kila siku. Wajua, angalia miskini, hatuyajaliwa sisi wa Sayyidina Muhammad kumlaumu asosema Sayyidina Muhammad, lakini ajabu ni asonena Sayyidina Muhammad tulaumu sisi yani kama mimi, kama wewe, mtukufu rais humuiti mtukufu rais, mimi sikulaumu, muite utakavyo, lakini mimi nikimuita mtukufu rais na mimi nakubali kwangu mimi ni nani? Ni mtukufu rais, wewe wa mkali. Ilikuwa mimi nikulaumu wewe bwana, muheshimu, huyu ni rais bwana, ngampe heshima yake, au sio? Mimi sikulaumu wewe kutomuheshimu. Mimi nilofanya heshima, wewe wafanya nini? Ala, la, ni haki? Si haki. Sasa hii ni swala ya Mtume, umeiata wewe ndani ya tashahudi. Ukiata ni sunna. Manake utauiata vipi? Wewe umesoma lakini kumbe umesahau kumswalia Mtume mpaka ilewe umemaliza assalam, nikakumbuka mimi sikuleta swala ya Mtume, nitasujudu sijda sahau. Sijamaliza mimi kuswali, nitasujudu sijda sahau kisha ndo nipige tena. Tumefahamu ha? Hiyo ni ya pili. Haya, tuendelee, tuzimalize, ni nne tu. Kuna cha swala hiyo. Sitaki. Ya tatu, kisha utauliza. Ya tatu, naqlu rukunin qawliyin fi ghairi mahali. Tumesema ndani ya swala yenye kusoma mambo mangapi? Shika uzuri hapa, yenye kusomwa, si kusema. Kusema ni mambo mangapi? La kwanza, la mwisho, salamu. Kusomwa ni mangapi? Ya kwanza Fatiha. Mkaenda interview nyinyi ya makadhi mtakuwa. Ya kwanza nini kusomwa? Fatiha. Ya pili tashahud. Sasa hizi mbili au hizi nne, zote nne, wewe uko ndani ya swala, bismillahirrahmanirrahim, Allah, ukapiga takbira ile ya kuingia ndani ya haifai. Au wewe bismillahirrahmanirrahim, amin, assalamu alaykum warahmatullah. Salamu mahala pake hapa, mahala pake hapa, kuhamisha nguzo ya maneno sehemu sio. Wewe umesimama Allahu akbar, atahiyatu barakatuh salawatu, tahiyatu kwa kusimama hiyo. Kwa hiyo tahiyatu mahala pake wapi? Pakuketi. Wewe tahiyatu ukaileta mahala gani? Tena tena, hata ukaleta kifungu tu, si yote. Mathalan, pakusimama tumesema husomwa nini? Na Fatiha ukisoma waanza wapi? Fatiha ukisoma waanza wapi? Wengine hawayui. Fatiha ukisoma anza wapi? Muhammad Awadh. Fatiha ukisoma anza wapi? Mwamsho huyo. Abdul Qadir. Fatiha ukisoma anza wapi?
Kulala nraha. Fatia ukisoma wanza wapi? Atahiyatu. Boss, Fatiha ukisoma wanza wapi? Ha? Muhiddin, Fatiha ukisoma wanza wapi? Hakuna neno. Ehe, tumesikia Fatiha tukisoma tuanza wapi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Sasa wewe umeketi tahiyatu, ukiaketi tu ukaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, attahiyatu. Sawa, tahiyatu, lakini umegurisha nguzo ya maneno mahali. Mimi sijasoma Fatiha. Umesoma kitu katika, hata kama ni bismillah tosha, ni kitu si kitu. Ketini, ketini. Tumefahamu hapa naqlu ruknin qawliyin ila ghairi mahalihi. Haya, kwenye tahiyatu mimi nikasoma bismillahir rahmanir rahim qul a'udhu birabbin nas, nitajua hii ni bismillah si ya Fatiha, ni ya nini? Hii bismillah ya hapa si ya Fatiha, hii ni ya nini? Ya sura. Haina neno. Kugurisha sura haina neno. Ilo kuwa na neno ni kugurisha nini? Fatiha. Sawa? Kadhalika tumekwambia swala ya Mtume katika tahiyatu ni nini? Ni nguzo. Ni nguzo. Mi katika Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Na mimi nisimeme kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina. Nimegurisha nini? Sunna. Au Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Haina neno. Tumefahamu hapa? Sangine mtu miskini udangamanikana ile Allah, Allahumma adina fi man hadait wa afina fi. Jamani, nini nyoyo hubeba mambo. Mtu akaingia kwenye swala miskini hajielewi. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambiaje? La taqrabu salata wa antum hatta ta'lamu. Si tu hata kula, umeambiwa unandaa mwanzo fanya nini? Kula. Hata usingizi, mwanzo na usingizi umekubana, ni hayo utaulizwa. Ufatia ukianza utasoma nini? Tahiyatu. Tumeona mfano hapa hapa, au sio? Mungu akujazi kheri. Usingizi hatari bwana. Usingizi ni hatari, na ndio Mtume akasemaje? Watu watatu hawaandikiwi nini? Dhambi. Kwenye usingizi hata ukamtukana Mungu haina neno. Alolala mpaka ainuke, mtoto mdogo mpaka abalighi, na nani watatu? Mwandazimu mpaka awe na akili. Angalia usingizi. Kwa sababu gani? Mtu akiwa kwenye usingizi hajifahamu, hajitambui. Sasa wewe umeinuka, hey, swala swala, Allahu akbar, Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu. Waweza kusoma na dua ya maiti pia, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi. Nani alokufa? La haula. Hizi hazidhuru. Hizi ukizileta ndani ya swala hazina affected yoyote mahala popote kwenye kusimama. Muhimu sio lete hizi ndio rukuu kisha mwenye Allahu Akbar. Tutakwambia bado hujasoma Fatiha. Na hapa kisha itakuja masala baadaye siku za mbele, hukumu umesahau nguzo utafanya nini? Hayo masala mengine. Kwa hiyo tumefahamu ya tatu ni kugurisha. Yani kugurisha ni kuhamisha nguzo. Hii ilikuwa iletwe hapa, wewe ukaileta mahala sipo pake. Tumefahamu haya. Ehe, huyu jana ameuliza swala, ni jana leo jana, mahala pa kusema subhana rabbiyal ala, hii yaletwa mahala gani? Sijida. Wewe ukasema subhana rabbiyal azim, nimebadilisha sikubadilisha? Haina sijida, sahau. Hata wewe kwenye sijida ukasema sami Allahu kwenye sijida, wewe sami rabbana lakal hamd hamdan kathiran, medhuru. Julusu baina sijidataini, mtu akiketi baina sijidataini usema rabbi ighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini waafani. Wewe ukiketi kwenye julusu baina sijidataini, Allahumma hadina fi man hadait waafina fi man afait watawallana, huzipati zile etehi, imedhuru.
Mimi siipati ile. Au wewe umeketi julusu baina sidatain, Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftu. Mwate dua si dua, dua si dua. Yakhi, nikupe kaida, mahala ni sunna usome dua fulani, huipati, lete dua yoyote. Tuko mahala pamewekwa ni dua fulani, we huipati, lete dua, usibaki haina neno, ni dua si dua. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi, mimi najilinda na majini wanaume na majini wa kike. Dua si dua? Maadamu ni dua lete. Lakini na wewe utakuwa waipata ya chooni, huipatia msikitini. Unaonyesha wewe penda mno, si mimi. Arabiu wa hapa sasa wa. Asema arabiu iqa'u ruknin fi'liyin mahtimali ziyada. Mimi nguzo za swala, wengine nasema 13, wengine 15, wengine 17. Nguzo za vitendo pale tumenena nguzo za maneno ni ngapi? 4. Takbira, Fatiha, tashahudi, salamu. Nguzo 4. Nguzo moja ni ya moyo, nayo ni nini? Nia. Nguzo moja ni mpangilio. Zimebakia nguzo za vitendo: kusimama, nguzo ya kitendo; kurukuu, nguzo ya kitendo; kuitadili, nguzo ya kitendo; sujudu, nguzo ya kitendo; kukaa baina ya sijidateni, nguzo ya kitendo; kukaa tahiyatu. Nguzo sita hizi. Nguzo ngapi? Sasa kuifanya hii nguzo moja katika hizi nguzo, na iwezekane kwamba yawezekana umefanya double role. Mathalan, mimi nimesimama mimi, lakini nilirukuu au sikurukuu? Nenda tena kurukuu. Mimi kule kwenda au sana yatujia hapa, umesujudu, Allahu akbar, ile ukiketi hii nitakao kwenda sasa ya pili au ya tatu. Sasa umeona tayari jamaa watu na watu wengine ya kusahau haitaki muda hapo, manake hapo kuna watu ukizungumza naye kwambia bwana leo inshallah magharibi tutakwenda mahala fulani. Baada ya muda kidogo tumuulize, uliniambia tutakwenda wapi? Ah, mimi ameshasahau hapo kwa hapo, overpaka. Sasa yeye ametoka kwenye sida, amekaa. Tuko hapa. Alipokaa, manake hii nitakao kwenda ni ya ngapi? Au hii nitakao kwenda? Sasa akienda, yawezekana ni ya ngapi? Ya pili. Na yawezekana kuwa, kwa sababu yeye mwenyewe hajijui. Sikiza hii ni ibara, iqa'u ruknin fi'liyin, ni kuitusha, yani ni kuipatisha, ni kuiweka, ni kuifanya nguzo ya kitendo. Mahtimali ziada, kuna possibility, kuna uwezekano kuwa hii ya zaidi, wazidisha wewe, ushafanya hili jambo pale. Mimi nitakapotenda kwenda kusujudu, yawezekana ni ya pili, haiwezekani? Yawezekana ya tatu, haiwezekani? Umeona? Sasa ndipo hapo baadaye ni sujudu sijda sahau. Tuko hapa, tuko hapa. Mimi nimerukuu, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida. Kusoma tu nimesahau. Mimi natoka kwenye kurukuu, natoka kwenye sijda. Kwani mimi nimerukuu? Mimi nimerukuu, mimi si rukuu. Mimi nimerukuu, mimi si rukuu. Sasa wewe uko umerukuu huja, umerukuu huja, umerukuu huja, yote mawili sasa yako. Lugha moja umerukuu, lugha moja itakubidi ufanye nini?
Itakubidi ufanye nini? Urukuu, kwa sababu huna uhakika, you are not sure kwamba wewe umerukuu. Bado wewe una upande mmoja kwambia usharukuu, upande mmoja kwambia bado. Sasa ufanyeje? La kufanya ni kurukuu, ndo itakuwa ni uhakika umefanya nini. Lakini kule kurukuu yawezekana kuwa ya mara pili, haiwezekani. Sasa ndo pale mahtimali ziada, yawezekana kwamba hii ni ya nyingi, hii rukuu ya pili, yawezekana, haiwezekani? Tuko jamanini, tuko jamanini. Mimi nimesujudu mara nyingi watu hupatikana hapo. Sasa mimi nimetoka kwenye sijida raka ya tatu, hii ni ya nne, mimi niketi niinuke huko. Sasa mimi niko kwenye nini? Sijida ya pili, lakini rakaa sasa mimi hii ni ya tatu, natoka nimetoka ni ya tatu nenda ya nne, au nimetoka ni ya nne. Nikiwa ni ya tatu natakiwa nifanye nini? Ikiwa ni ya tatu natakiwa nifanye nini? Simame ya nne. Ikiwa ni ya nne natakiwa ni nini? Sasa ni ya tatu ni ya nne, ni ya tatu ni ya nne, ni ya tatu. Litakalo kunisaidia sasa sijui ni ya tatu ni ya nne, nifanye nini? Jana tulielezea kama nyinyi mwashika darasa, nimesema atakapokuwa na wasiwasi tatu ni nne, tatu ni nne, bana alalaqal santa, atatukua kwamba hisabu ni umelipa hujalipa, umelipa, utatukua huja. Kinyume, nimelipwa sikulipa mimi, sasa amenilipa kunilipa, amenilipa, tukua umeshalipwa. Lakini wewe kumlipa mwenzako tukua bado huja. Ramadhani mimi mwaka jana nadaiwa siku nne siku tano siku nne siku tano, tukua ni siku ngapi? Chochote kigongo kwako wewe ndo kitukue. Ramadhani mwaka jana wadaiwa siku nne siku tano siku nne siku tano, tukua ni ngapi? Tukua kigongo kwako wewe tano. Upendi kufunga. Kama mimi wewe nidai milioni 4 milioni 5, utakubali nne? Wewe nikuulize, wewe nidai milioni 4 milioni 5, naambia nne. Lakini kinyume, mimi nikiulizwa nataka nene nne, ni nene tano. Wewe ukiulizwa, bwana, mimi nakudai wewe milioni ngapi? Tano, usinene nne. Maana wewe una wasiwasi. Maana ni afadhali utoke shakani. Sawa? Na mimi nikiulizwa mimi, boss Asgari amekuja yule ameniuliza mimi, ustadhi wewe unadai milioni ngapi? Nne. Sifai kunena tano. Ni afadhali ninene nne nisitukue haki ya zaidi kuliko kunena tano nikaja kutukua haki. Sasa hii rakaa ya tatu ya nne tutasema ya ngapi? Nikisema ya tatu itanibidi niinuke kusimama rakaa ya ngapi? Yawezekana hii ya tano, haiwezekani? Yawezekana, haiwezekani? Ndo hili. Sasa kwa kule kuwa yawezekana kuwa ya tano, baadaye ni sunna nifanye nini? Sijida sahau. Haya mambo manne peke yake, haya mambo manne peke yake ndio ni sunna mtu baadaye kusujudu sijida. Yamefahamika hapa? Yamefahamika hasa aliposujudu pale, yamefahamika vizuri. Ehe, asema kuna hili jambo la mwisho ni hili hili, ukitia shaka idadi ya rakaa, ukitia shaka idadi ya rakaa, nimeswali ya tatu au ya nne, tumesema ni lazima atajengea yakini yake kuwa ni less than 3. Hii ikiwa ni waswali individual au independent, waswali wewe kama wewe imamu. Sasa mimi ni imamu, niko kwenye rakaa ngapi? Hapa watu wote wamepigwa na ududua. Rahim, tusaidie. Mimi naswali kama imamu, lakini niko kwenye rakaa ngapi? Ya tatu.
Nataka kuinuka kwenye ile sijida, niinuke ni ya nne, niketi tahiyatu, niinuke ya tatu nisimame. Sawa? Sharia inaniambia mfanye nini? Yani kimaamuzi natakiwa nichukue ni vipi? Ni idadi ndogo. Mimi nikainuka, Allahu Akbar, maamuma wote subhanallah. Maana yake yani mimi kila nikiangalia, nikijaribu kupiga jito hivi hivi, naona wote wamekaa ambakarati abihim, hakuna hata mmoja angalau amenifuata. Wajua, tuelewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia innama ju'ila al-imamu liyutamma, imamu amewekwa afuatwe, huna choice. Lakini mtu hufuatwa kwenye sawa, mtu hufuatwa kwenye sio imamu ameinua mkono. Siku moja kulikuwa kuna vijana wapenda kuteza mpira ndani ya msikiti, sawa? Kila siku ukatazwa, msiteze hapa, watu wakiswali hakuna kuteza. Wale vijana hawasikii. Siku hiyo jamaa ameafiki akipita huswaliwa na vijana uteza, akautukua ule mpira. Alipotukua ule mpira akapita kenda kauweka mbeo. Sasa siku hiyo kwa bahati mbaya amekuya mgeni akapitishwa, akaambiwa ndo uswalishe. Na ule mgeni alikuwa kwa Mungu amempa mshipa. Na siku hiyo kwa kuna mtu mwanzo mwanzo wa kusilimu, mke wake amemwambia wewe nenda kaswali msikitini, watu wafanyalo na wewe fanya nini? Fanya. Sawa? Na ule naye Mungu amempa mshipa. Ule akasimama nyuma ya imamu akasema hata mimi nimwangalie imamu zile technical anazoswali. Sasa kuna katika wale vijana kuna kimoja mwanaharamu, yani mwanaharamu si mwanaharamu wa kuzaliwa, yani hasikii duko. Kaangalia mpira uko nani, akamwona ule mgeni miskini alokuya akiinama kwenye kitambi, akayua ule mpira ameusita. Kabidi aende watu wamesujudu, akautia mkono akashika. Kushika sasa yule ni mgeni katika ibada, akakliki mke wake alimwambia wewe keti nyuma ya imamu, lolote linalofanywa na wewe, na yeye akampekea mkono imamu. Sasa ule kijana vuta na yeye mvuta imamu. Sasa imamu piga mayowe, amwambia usikohoe, imeanza kuanzia mlangoni mpaka kibulani, ngoma ni hiyo hiyo. Hiyo ni siku ya mvutano hiyo. Kila mmoja mvuta mwende. La, imamu afuati kwenye makosa. Imamu akikosea tutamwatia mwenyewe kosa lake. Sasa mimi nimesimama kama imamu kujua hii ni raka, kwa sababu nilikuwa sijui ya tatu ya nne ya tatu, nikasema potelea mbali ya tatu. Kwa hiyo sasa nimesimama kwa kuwa mimi nasimama hii ni raka ya ngapi? Nne. Lakini maamuma wote subhanallah, nilokosea nani? Lazima nirudi. Mbona haraka? Wakana linsanu ajula. Tumefahamu hapa? Tumefahamu hapa. Ila na maamuma nao wamegawanyika pande, wengine wamenifuata. Wajua haifai kumfuata imamu katika kosa. Imamu amesimama rakaa tano, nena lakini ustadhi hodari kwa fiqh. Hodari kitu mbali na kukosea kitu. Kwani alikuwa hodari hakosei? We muna hakika hii rakaa ya tano msinifuate. Na sasa mimi imamu ni hayo, wengine wakanipoteza, nikiangalia upande wenu wamesimama, upande wenu wameketi. Je, hiyo yaitwa yani mutawatir? Ni watu kukubaliana, hakuna alokuwa against wewe na hawakukubali. Wajua pia kukubaliana saa ingine ni jambo mimi nimelileta, walolikubali Waswahili tu. Tutanena hapa kuna kitu kinaitwa racism, unsuria. Ha? Resi au reshi? Racism, haya, unsuria. Manake mimi nimelileta jambo hili, walolikubali jamaa zangu tu, ni kwamba hili jambo halikubaliki, kwa sababu jambo la kukubalika latakiwa hata jamaa zako Wa kukusapoti. Lakini kila wewe ukiangaliwa hakuna anayekusapoti ila ni jamaa yako wewe tu. Ni kwamba hili jambo ndani yake kuna ubinafsi. Sasa huyu imamu waliosimama wote ni washibu, wageni wote wameketi, sema hawa washibu hawa ni vile jamaa zangu wamenisapoti. Hakuna mambo ya kusapoti. Na ndio pia tukaona katika fikihi waambiwa, mimi ikiwa naswalisha kuna mtu huko akaniita, "Boss, somo rafiki yangu, ngojea na mimi niwahi swala," na mimi niko kwenye kurukuu, sifai kumsubiri mtu kwa ajili ya urafiki au yule atazallufu ila sultan aloingia sasa yao ni gavana, mwate na ugavana wake. Mi nafaa kumsubiri mtu katika rukuu lillahi, naweza nikairefusha ili naye apate ile rakaa, lakini kumngojea kwamba ni rafiki yangu yuanipamba yuanichotea yua hanibwagi, haifai. Dini yatakiwa kila jambo lake lifanyike. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati liman, bas bas, everything, kitu chochote unachokifanya mwanzo mtunge nani, kisha baada ya hapo faliyafrah man yafrah waliyaghdhab man yaghdhab, afurahike ambaye kwamba atafurahi na akasirike ambaye kwamba yeye atafanya nini? Shauri yake, mimi hainihusu. Akasirikao na apasuke. Mwenyezi Mungu alisemaje katika Qur'ani? Qul mutu, wenye wivu najinyonge, ndo maana yake. Awewe qul mutu, kufeni na hasira zenu, si ndio hiyo? Kufa na hasira zenu, si ndio? Kama mna wivu fanye nini? Jinyongeni. Wewe mtunge Mungu, yeye sijui yeye nini, hiyo hainihusu. Nafikiri tumeufahamu hunu mlango. Kwa mtanisamehe, jana niliwaelezea, si niliwaomba ruhusa jana? Inshallah hatuna kuna wasiwasi. Asopata Jumamosi ni Jumamosi, Jumapili ni Jumapili hiyo atakuja kuli. Manake naona hapa kuna watu walikuwa wamejipanga leo. He. Hasa bwana harusi, basi ndo sasa hivi masala yao ya kuoa tu. Usiogope, usiogope, mambo yatakuwa mazuri inshallah. Na wale wengine ambao bado hayatiania, Mungu atawatimizia inshallah. Naam, nafikiri.